Kusikiliza ni moja ya skills au ni moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanachukulia poa. Kwa maana hakionekani kama ni kitu kikubwa sana cha kufuatilia au hakionekani kama ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Mtu anaona tu, mimi nimezaliwa masikio mazima, yanasikia vizuri kabisa, kwa hiyo sina tatizo, sina sababu ya kwanza kujifunza kusikiliza kwa makini. No, you're wrong. Ngoja nikwambie, kama tukiweza kuwa wasikilizaji wazuri, kama tukiweza kusikiliza vizuri, kuna faida nyingi sana nyuma yake. Kwa nini? Kwa sababu tunasikiliza ili kwanza kupata information, kwa maana ya kujifunza, kwa maana ya kupata information, kupata taarifa, lakini tunasikiliza ili pia kufurahia vile tunavyovisikia. Unasikiliza audiobooks au unasikiliza kitu fulani. Fikiria tunajifunza ili tunasikiliza ili kujifunza, to learn. Lakini pia tunasikiliza ili kuelewa situation mbalimbali, to understand things. Sawa sawa. Kwa hiyo kama tukiweza kujifunza kitu, basi kuna faida nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata. Kuna video ambayo niliongelea kuhusiana na faida za kusikiliza vizuri, kwamba faida ya kuwa msikilizaji mzuri. Kama hukuiona video hiyo, basi baada ya video hii waweza ukaitazama hapa hivi. Video ikiisha, just click here, itazame, ambayo niliongelea mambo mengi sana. Lakini kwa haraka haraka, faida nyingine ambazo unaweza kuzipata kwa kuwa msikilizaji mzuri ni kwamba unaweza pia ukaongeza zaidi productivity, yani ile uongezekaji wa kuongeza uzalishaji wa kazi unayofanya. Fikiria hata kama ni kwenye kampuni labda, ina maana kama level ya masikilizano ikiwa nzuri, na kusikiliza sio tu kusikiliza sauti, lakini kusikiliza na kuelewa ujumbe hasa uliokusudiwa. Sawa sawa. Zaidi ya hiyo pia unaweza ukaongeza influence yako. Influence maana yake, kwa mfano kama ninachofanya mimi, I'm influencing people, watu wananisikiliza. Ina maana kama mimi sisikilizi, na usikilizaji wangu sio kwamba kusikiliza labda watu wanipigia simu au kuna sehemu naenda kwenye YouTube naweka sikio nasikiliza. No, to me nasikiliza kwenye comments. Ina maana when I read those comments, to me ile ni njia yangu ya kusikiliza kwamba wanaonitazama, wanaonisikiliza wanaona nini, wanasikia nini, wanataka nini. Faida ni nyingi. Unaweza ukaongeza pia uwezo wako wa kupersuade, yani kuconvince. Kwa mfano, nataka bwana Timothy Mali au bwana Ivan anipe leo buku. Yani sasa kumconvince, nimwambia bana bibu kusina, lakini najua analo. Kuconvince, kumpersuade mpaka anipe leo buku na alikuwa hataki. Huo ni uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukaupata ukiwa msikilizaji mzuri. Hali kadhalika unaweza kuongeza uwezo wako wa kunegotiate. Fikiria, kunegotiate ni kukubaliana. Bana, hii simu shilingi ngapi? Bwana, hii simu shilingi 500,000. Mimi 500,000 sina, na 240,000. 240,000. Bwana, tena 40,000 yenyewe nishaitumia na 200,000 kamili. Siuzi. Bwana niuzie bwana, niuzie bwana. Mwisho wa siku anauza kwa 200,000 kamili, lakini alisema simu 500,000. Ina maana huo ni uwezo wa kunegotiate. Sio tu mnunuaji, lakini hata anayeuza pia kunegotiate, bwana hii simu 500,000 siuzi. Akakomaa mpaka mwenye 250,000 akatoa 500,000. Ina maana uwezo wa kunegotiate. Fikiria unapoenda kuomba kazi sehemu, umefika, umepita interview zote tayari, umefika kwenye tukulipe shilingi ngapi? Bwana mimi sijui nini. Sasa pale kunegotiate, bwana mimi nataka mnilipe milioni 5, wao wanataka kulipa milioni 3. Ukanegotiate mpaka ukafikia wakaweza kulipa milioni 4.5. Ina maana wewe umekomaa katika kufanya negotiation. So ni kitu kikubwa sana ambayo unaweza ukaongeza uwezo huu kupitia kusikiliza kwa makini sana ukiwa msikilizaji mzuri. Lakini sio hilo tu. Sababu ya mwisho au faida ya mwisho ambayo unaweza kupata kupitia msikilizaji mzuri ni kwamba unaweza ukaepusha sana ugomvi, conflicts, misunderstanding ambazo hazina maana yoyote. Wewe si msikilizaji mzuri, ina maana you know, you understand things. Basi leo hii kama hayo yote unataka wewe uwe nayo pia, hii ni video yako, kwa sababu nitakwenda kukupa 5 key techniques ambazo zinaweza kukusaidia wewe kudevelop kile kitu tunachoitwa active listening. Active listening ndio somo la leo. Hey, mambo vipi? Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibu sana. Kwa wageni, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata video zote bila kutumia msuli, kupiga push up au hata kuweka alarm, au sio? Yaani ukiweka notification, maana video mpya ikija ina drop kwenye simu yako, ting, bwana, kuna video mpya. Sawa sawa. Basi kuwa na sisi kwa sababu siku hizi kuna mfululizo mzuri wa masomo mengi yanayotoka kwa kufuatana. So stay close. Lakini usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kuna mengi sana ambayo tunafanya pia, na kwa wale ambao watu wanafanya biashara, kumbuka sasa hivi unaweza ukatangaza na sisi kwenye channel yetu, inatazamwa na watu wengi sana. Tunawashukuru sana subscribers wetu kwa support kubwa ambayo wanatupa, na kwa hiyo support sasa sisi tunarudishia masomo mengi mazuri ya nguvu kabisa, kwenye studio nzuri kabisa, kwenye kamera nzuri kabisa, lights nzuri kabisa, sauti nzuri kabisa, bonge moja la presenter mnoma kabisa.
So tuanze somo la leo. Lakini pia na watu ambao wapo nyuma ya kamera nini na jamaa shika samaki mshauzi. Sawa, sasa active listening. Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kitu ambacho watu wengi wanakichukulia poa, yani kwamba si kitu kinaonekana ni cha muhimu sana, kwamba nahitaji kujifunza. Let me tell you today, unahitaji sana kujifunza. Sawa, ngoja nikupeleke kwenye research moja ambayo ameandika bwana mmoja anaitwa Edgar Dale. Research yake aliipa jina la anaita The Cone Experience. Kwenye hii research anasema kwamba we only remember 25%. Anasema we only remember between 25 and 50% of what we hear. What? Kwamba sisi tunachokumbuka baada ya maongezi huwa ni asilimia 25, ni kati ya asilimia 25 na asilimia 50. Ina maana mengine yote? So kama ni una wewe bosi unaongea na wafanyakazi wako, mwalimu unaongea na wanafunzi wako, mzazi unaongea na wanao, au wewe ni watu unaongea na watu moja kwa moja, kwa dakika 10 huenda wanachokibakisha katika kumbukumbu zao huenda hata hakifikii nusu ya ulichotoa. Kama research hii ni ya kweli, ina maana kwamba hizo asilimia 25 ambazo watu watakumbuka, basi ziwe kwamba ni ukweli wale watu wamekumbuka zile pointi muhimu zote nilizozungumza. Kwa sababu huenda katika kuzungumza kuna porojo, kuna maongezi mengine, lakini kuna zile pointi maalum zile muhimu za kushika. Kwamba basi tujalie kwamba hizo asilimia 25 mpaka asilimia 50 wameshika pointi zote muhimu. Vinginevyo haya maongezi au somo hili au mkutano huu utakuwa it's a total wastage of time. Ndio maana tulipoteza muda. Sasa je, tunawezaje sisi kuwa concrete listeners, very good listeners? Somo la leo ni la muhimu sana. Tunataka tuongelee 5 key techniques to develop active listening. Jambo la kwanza kabisa, pay attention. What do I mean by paying attention? Yani be there fully, mentally and physically. Uwepo pale unamsikiliza yule mtu, mwili wako na akili yako kabisa unamsikiliza. Na huu ni wakati ambao unatakiwa ku maintain eye contact, kumsikiliza vizuri, kuhakikisha unamsikiliza, na pia distractions zote weka pembeni. Kwa mfano, usimsikilize mtu ukiwa umeshika simu. Unajua unapokuwa umeshika simu inamaanisha moja kwa moja sasa kwamba either anasema point fulani na wewe labda unajaribu kusoma, huyu naye anaandika nini? Huyu kababa naye, kababa ameandika nini tena hapa? Kababa naye bwana. Sasa ndo katuni gani katu? Wewe unasikiza kitu cha muhimu alafu same time unaangalia Instagram, hey hey hey. Unakosea, you see, unaweza ukapotea kwa sababu mwisho wa siku ndio hata ile asilimia 25 na 50 uende usiipate kwa sababu wewe ndio ukawa chini zaidi, kwa sababu attention yako ikaenda huku, na sisi wanadamu tuna attention span fupi sana. Yaani ile hali ya kuweza kulishikilia jambo, kulifuatilia mpaka mwisho ni fupi sana kwa watu wengi, sawa sawa. Kwa hiyo katika moja ya mambo ya msingi ni kuhakikisha kwamba una pay attention, na hapa tunazungumzia zaidi kumface yule mtu, kumsikiza kwa makini, kwa akili yako na mwili wako wote uwe pale. Ninapoongelea mwili, maana yake usio kwenye vitu vingine. Unaambiwa labda unashikashika vitu, unavunja huku, sijui unashika nini, unafanya hivi, sijui unaanza kuandika andika, unafanya. Sikiliza kwa makini kwa sababu utapitwa na vitu vingi sana. Labda kama ni seminar, then inahitaji labda kusikiliza na kuandika, then hapo sawa, tunaweza tukasema fine, unaweza ukaendelea. Lakini pia wakati unasikiliza, nikisema kwamba pay attention, maana yake sio unasikiliza, ehe, hii ndio point nilikuwa nataka aseme. Tukimaliza tu hapa, nataka tuongelee vizuri sana, nimuulize bonge la swali huyu jamaa huyu. Yaani unajua ukianza kuendesha, wewe wakati yule mtu anaongea na wewe una discussion yako nyingine kichwani mwako, unajiandaa kupotea tayari. So kuwa makini kwenye hilo. Point ya kwanza, pay attention, a very close attention. Point ya pili, hakikisha kwamba unamuonyesha mzungumzaji kwamba unamsikiliza. Yaani kusikiliza tu haitoshi. Unajua wewe, kwa mfano mimi naweza kuwa najua kwamba nasikiliza vizuri yani vizuri sana kwa makini, najua kwamba mimi nasikiliza, hamna shaka. Lakini napokuwa nazungumza na mtu, yani hata kama najua anajua kwamba mimi namsikiliza, ni muhimu sana mimi nijaribu kwa kila ninachoweza nimshawishi, nimuonyeshe kwamba mimi namsikiliza. Hiyo ni muhimu sana. Sasa unamshawishi vipi? Kwa kutumia sasa body language hapo. Kwa mfano kumsogelea, sio ndo unamsogelea sasa mtu paka huyo hapo sasa nakusikiliza bro, endelea, sasa unasemaje? Ah, no, you don't do that. Ah, mimi mwenyewe nitakusukuma wewe bwana, vipi? Corona kwanza na mambo mengine mengi, mambo 1 meter huko. Lakini attention yako inamaanisha upo na yule mtu unamsikiliza vizuri, sawa? Zaidi ya hapo ni kwamba labda you nod, unatikisa kichwa ukiwa unamsikiliza yule mtu, na Ndio, okay, sawa sawa. Unapokea kumuitikia itikia mule katikati kuonyesha kwamba anapokuwa anaelezea jambo, anaelezea, ujue pale Mix FM wakati naingia unakuta hapa mimi ndo nilikuwa mdogo kwenye station, na wakati ule bwana unakuta kwamba yani ilikuwa sio rahisi kwenda tu hewani yani. Unajua nimefika pale kwanza unakuta upo hivi, ehe ehe ah ehe ndio wacha bwana eh ah ndio ehe. Yani unajua there is no way haya maongezi yanaweza yakaishia vibaya, kwa sababu mimi na ninayemsimulia ni tuko pamoja, sawa sawa, au yule ananisimulia na mimi ninayemsikiliza tuko pamoja, na hata mimi ninayesimulia nitakuwa nafika kabisa kwamba sisi tuko pamoja, sawa sawa. Kwa hiyo make sure your posture is open, your posture, yani ulivyokaa umemwelekea yule mtu, sio mtu anakuelezea mzee, wewe umekaa zako umeelekea hivi, sawa sawa, fresh, sawa, mkate na nini na Blue Band, sawa, fresh. Mtu mwelekee, ndio bro, umesema mkate na Blue Band. Hii Blue Band au ile ya Kenya au hii nini nini, hii Blue Band hizi nani brand hizi, tangazo la sio fresh, tutawatumia nani invoice. Okay, basi tuendelee. Kwa hiyo umeelewa, yani ile attention ni muhimu sana, inatakiwa muoneshe mtu kwamba wewe upo na yeye na unamsikiliza kwa wakati wote wote wote. Na kama nilivyosema, vijimaneno vile vya kumencourage speaker kwamba ndio ndio sawa sawa, na nini, basi hivyo vitu vyote unakuwa unaendelea navyo. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ambacho unaweza ukakifuatilia ni jambo la tatu ambalo ni kumpa mrejesho. Mrejesho, feedback. Feedback inaweza kuwa tofauti na hiyo point iliyopita. Kwa sababu point iliyopita ukiwa unasema kama yeah, ndio, hiyo ni kama kumencourage, okay. Lakini feedback ni kuonyesha kwamba kweli umesikiliza hiki anachokisema, hata pale labda anapoweka point kwamba anakuachia labda nafasi ya kuzungumza kidogo au kumuuliza swali, unaweza kabla hujauliza labda swali unaweza ukarefer kidogo kwa nyuma kitu alichokisema na kwamba kweli kabisa bro, unajua nilichokisema ni ukweli kabisa. Yaani hii hali ukielezea mimi naelewa kabisa, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao tumeshindia sana miogo tukiwa wadogo. Yaani miogo tu mzee, yani tena yani inachemshwa tu, yani hivyo tunapiga asubuhi, unapiga mchana, unapiga na usiku. Afu kutoka hapo unaweka jembe hapo unaelekea hivi. Kwa hiyo umenikumbusha mbali sana bro. Yaani da I say, kwa hiyo mlikuwa mnashindia mapera. Sawa, tuachane hiyo story. Kikubwa ni kuhakikisha unampa feedback, unampa mrejesho. Na jambo la nne ambayo inaweza kuwa ni key technique ya kuweza kudevelop ile active listening, usiwe mtu wa kupenda kumoppose mtu, yani kwamba aha, huyu unamsubiri tu amalize ni muattack. Don't do that. Kwa sababu kwanza ukianza kuweka tu hiyo mentality kichwani mwako, mara zote nimekuwa nikisema kwamba itakuondoa kwenye ule mstari wa kujua kwamba nini kinasemwa. Kwa sababu kwani mara ngapi mtu ambaye mara nyingi anajifanya anajua ataishia hapo hapo, hawezi kujua tena kitu chochote. The only way ya wewe kufahamu zaidi ni kuwa msikilizaji zaidi, au the only way ya wewe kufahamu zaidi ni wewe kujifanya mjinga. Ina maana wewe ukijifanya unajua zaidi, ina maana wewe ni kikombe ambacho kimeshajaa tayari, kina maji kimejaa. Kwa hiyo huyu amekuja na maji, unaona anawekea watu wengine, unaona ataniwekea nini mimi maji ninayo tayari, si ndio? Sasa wakati mwingine ili uweze kuelewa vizuri au uweze kupata kilicholetwa, inabidi umwage hayo maji yako. Unagundua oho, kumbe jamaa amekuja na juice. Wow, that's awesome. Sasa wekana maji yako, watu wanapiga juice. Watu wanakuja tena kitu kingine, unaona unaendelea endelea na maji tu, kumbe wewe ndio unakunywa maji peke yako. Sasa hizi watu wanapiga kitu kingine. Baba alkasusu. Fikiria. So kuwa makini kwenye hiyo, kwa sababu pia ukipenda kuminterrupt speaker, yani ukaminterrupt speaker au unamjudge au unamuona hivi, kwanza utamuingizia hisia mbaya yeye anayezungumza, utamdistract, anaweza akashindwa kutoa message yake kwa usahihi aliyokuwa anaitoa, lakini pia itasababisha kwamba labda hata aanze kukuchukia, kwa sababu mtu anaanza amejipanga kueleza kitu na wewe unaonekana moja kwa moja kwamba umejipanga kumwattack. Anaona kuona kwamba labda umekuwa sio mwelewa, unamuattack tu bila sababu na unamkatisha, you're crushing him or her katikati ya sentensi zake anazojaribu kuzungumza. Kwa hiyo haiwezi kuisha vizuri, kwa sababu mwisho wa siku itazaa argument. Inaweza kuleta mabishano ambayo hata ilikuwa haihitajiki. Wewe utakiwa usikilize vizuri mpaka mwisho, au sio? Alafu mwisho unakubaliana naye, kwa hiyo kwamba okay, kwa hiyo unasema kwamba hivi ndio hivi, si ndio? Kwa hiyo je, sasa swali lako unaweza ukalileta katika form kama unauliza, yani kwamba umemuelewa, ila sasa unauliza unataka mtazamo wake yeye ukoje kuhusiana na hiki ambacho wewe huenda unakiamini kwamba huu sasa ndio ukweli wa jambo. Sawa sawa. Kwamba bana, kwa hiyo wewe unasema kwamba yani vesti inatakiwa ivaliwe kwa ndani, si ndio?
Na vesti haiwezi kuvaliwa kwa nje. Mimi bro nimekuelewa vizuri sana. Lakini labda unaweza ukanieleza labda kwa nini labda wale wakina Michael Jordan kule wana mavesti yao makubwa wanayavaa juu ya pullover yani. Sasa ile vesti ambayo wamevaa kwa nje au ile sio vest? Achana hiyo bwana. Point ya tano ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuimprove your active listening ni uwezo wako wa kurespond appropriately. Yani uwezo wako wa kujibu au wa kuitikia appropriately, kwa wakati na kwa usahihi kile ambacho kimeulizwa. Ushaikuwa na mtu unamwambia kitu alafu unamuuliza, labda unamueleza, kwa hiyo bwana ya, kwa hiyo tutaenda Jumamosi, lazima tuhakikishe tumebeba mchele, unga, nini, kwa sababu unajua wale watoto wapo pale wanalelewa tu kwenye kile kituo na nini, kwa hiyo tubebe mchele, unga, mafuta. Mimi nafikiri vyote nishakusanya, ila bado kuna nazi hatujaleta. Vipi wewe unaweza ukaleta nazi? Unamshtua, bro, unaweza? Umesema naweza kuleta nini? Sasa mimi nilikuwa naongea na mtu au naongea na mti? Yaani inabidi uwepo pale, uwe unasikiliza ili uweze kurespond appropriately. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo haya matano ukiweza kuyazingatia vizuri, naamini kabisa utakuwa msikilizaji mzuri sana. Najua tunatoka kwenye jamii ambazo zinatushape moja kwa moja, wengi tupende kuwa wazungumzaji, wengi tunataka tuwe, yani wengi tunataka ndio tuendeshe show, yani tuwe pale mbele yani. Unaweza ukawa hivyo na ukawa hutoi kitu chochote katika faida zozote zile. Na unaweza ukachagua kuwa msikilizaji mzuri, ukajikuta wewe ndio msemaji mzuri zaidi, kwa sababu kila wakati wako utakaposimama kusema jambo, unaonekana it's a golden opportunity kwa watu kukaa kimya kabisa kukusikiliza. Bwana, sikiza, sikiza, mshikaji kasimama anasema. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema kwamba hii ni Success Path Network, each one teach one. Hakikisha una like, una comment, una subscribe na kushare pia linki kwa mtu mwingine ambaye unaamini kwamba hii content itamfundisha kitu kizuri sana. Mimi naamini hizi content zitafundisha watu kwa sababu kwanza zimenifundisha mimi vitu vingi kabla ya kuzileta hapa. So nimejifunza kwanza na ndo nimeamua kuzileta kwenu. Kwa hiyo naamini kabisa tunaendelea kujifunza. Usiache kunifollow kwenye Instagram pia ezden Jumanne, na kwenye all social networks kwa jina hilo hilo pia.